Tunafurahi wana Simba kadri siku zinavyokwenda, unaona uimara wake jinsi anavyoimarika, tunafarijika. Wanasema ndio maana hata mimi nilimpa jina la Drill Machine, jinsi uchezaji wake nimeona Drill Machine, nimeona jinsi anavyochangamka dada yangu.
Mashine. We. Ni kumaliza ligi kwa namna hii ni kitu ambacho naamini hamkukitegemea wana Simba. Kombe mmekosa, kila kitu mmekosa, lakini kikubwa zaidi heshima ya mchezaji, kile kiatu cha mchezaji bora. Naona Saido amejaribu kukipambania siku ya leo, na muda si mchache tutaenda kujua matokeo, yupi amekaa na yupi ameteremka dhidi ya mpinzani wake Fiston Kalala Mayele wa Young Africa. Pengine labda mnalipi kwa kitu hiki kilichotokea?
Ligi tumeiona wana Simba, tumeona ligi ilivyochezwa, na ndio maana utakuta sisi katika ligi ndio timu pekee tunaongoza kufunga magoli mengi, ndio timu pekee tunaongoza kufungwa magoli machache, na ndio timu tulikuwa na magoli wengi kuliko timu aina yote, na ndio timu ambayo tuna assist nyingi kuliko timu aina yote. Tumefungwa magoli machache, tumefunga magoli mengi. Kwa hiyo ligi tumeiona. Hata watani pamoja kwamba wamechukua kombe, lakini tumeona makosa ya kibinadamu kwa waamuzi alikuwa mengi mno, na waamuzi wengi sana wamefungiwa fungiwa kwa ajili yao, hata kwenye mpira tena hawapo. Kwa hiyo hayo tuyaache, aliyokula kala, lakini nachoambia tu wana Simba, dua na sala, tuwape nguvu viongozi wetu, hata wachezaji tutakaoletwa sisi tuwape sapota na imani. Huu ndio mwaka wao watani kuchukua ubingwa mwaka wa pili wa mwisho, lakini na imani kikosi tutakacholetewa kwa kupitia master plan ya Alhaji Try Again na imani tutapata matokeo mazuri.
Mna imani naye?
Tuna imani naye, tutaanzia na Super Cup na mataji mengine, tutaanza kukusanya heshima ya wana Simba itaonekana tukakaangu.
Tetesi za usajili umezisikia sikia basi?
Bado sijazisikia, nasubiri viongozi watakachotuambia viongozi ndio hicho. Tunashukuru Mungu kama hivyo tumeambulia, najua kiatu lazima tutakipata. Huyu Saido Drill Machine kiatu kakipata, mwenzetu atakuwa ameambulia socks badala ya kiatu.
Kubwa zaidi tumesikia ameondoka Augustine Okrah, lakini chuma ambacho kilikujaga na kikatetemesha kwa ukubwa zaidi ligi ya Tanzania bara, ambapo ni Miquissone anarudi tena.
Hilo siwezi kulisemea na bado sijapata taarifa sahihi. Akija Miquissone ni mchezaji mzuri. Okrah naye hakuwa mbaya kivile, lakini tumeona mapungufu yake, tumeona uzuri wake. Kwa hiyo najua viongozi watatuletea mashine za ukweli, mashine za kupambana ile sawa sawa. Kwa hiyo mimi sina hofu aina yote, nawaamini sana viongozi wangu. Nawaamini mno.
Pasi Milioni, msimu huu mlikuwa hamna msimu mzuri sana. Unadhani uongozi wenu mwaka huu wanapaswa kuanzia wapi?
Sana sana mimi huwezi ukaniambia sina msimu mzuri kivipi, yani sijakuelewa.
Si mmekosa mataji yote?
Mataji unaangalia kwa sababu ukiangalia mpaka sisi sasa hivi katika ligi ndio timu tuliofungwa mechi chache kuliko timu nyingine yoyote. Kama mtani kafungwa mara nyingi kuliko mimi, nimemfunga mimi, kaja kafungwa na EF. Mimi sana sana nimefungwa na nani peke yake.
Azam.
Peke yake. Kwa hiyo ukija ukiangalia sisi sana sana ndio tulikosa tu bahati sana sana.
Leo sasa Fiston Mayele yawezekana akawa amekosa kiatu hiki cha ufungaji bora. Unadhani alistahili kweli Mayele kukosa kiatu?
Yeye mwenyewe unaona magoli hata alikuwa anafunga huwezi kufanisha na Saido. Saido kaondoka mpira mara ngapi? Jiulize yeye Mayele kaondoka na mpira mara ngapi? Magoli yake mwenyewe ulikuwa unayaona. Kipa mpe assist, mabeki wampe assist, ndio magoli alikuwa anapata yeye matokeo. Saido anapata matokeo kwa jinsi mwenyewe jinsi anavyojituma na anavyojichanganyua. Kwa hiyo yeye sana sana Mayele atambulia socks badala ya kiatu, hilo na uhakika tu kakaangu.
Milioni unakwambia leo ndio ubingwa wa Simba. Hichi alichokifanya Saido ndo mnakishangilia kama kombe ambao mlichukua msimu huu.
Hilo kila mtu na mtazamo wake, na mimi slogan yangu ya mshamba elewi. Sasa mimi unaniambia sisi kombe hili kombe hili kombe letu kivipi? Unapoongelea Simba unajua unaongelea timu moja kubwa sana barani Afrika. Katika vilabu 10 bora vya Afrika Simba tumo. Kwa hiyo sisi Simba tunajua kitu gani tunachokifanya. Msimu wa pili walikuwa wanasema jamaa kutetema atakuwa anaondoka na kiatu. Ndio basi tena bye bye genda. Ukiona kwenye picha maandishi anapanda juu ndio picha ishaisha tu kakaangu. Pamoja pamoja tusisahau bajaji ndege.
Kila mmoja anakwenda nyumbani kwake, tutakutana tena mwezi wa 8 msimu ujao. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufurahia kuagana. Umekuwa ni msimu mrefu, umekuwa ni msimu wa panda shuka, msimu wa machozi, jasho na damu. Kuna wakati tulifurahi, kuna wakati tulilia, lakini mwisho wa siku tumemaliza msimu na hapa tupo kwa ajili ya kuagana. Baada ya hapo tutarejea tena mwezi wa 8 kukutana tena kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano.
Ndo kusema kwamba sawa, kombe tukose hata kufika nusu fainali, basi hata kiatu.
Ya, sisi tunamiliki wachezaji wakubwa na sifa ya mchezaji wakubwa lazima wapate kitu mwisho wa msimu hata kama timu haijafanya kitu. Ukiangalia tumetoa katika wachezaji wanaowania tuzo ya kipa bora, tumetoa kipa bora yuko Aishi Manula. Katika sehemu ya beki tumetoa mabeki watatu, Yuko pale Inonga, yupo Shabalala, yuko Shomari Kapombe. Katika viungo tumetoa viungo karibia watatu, yuko pale Saido, yuko Chama, yupo Muzamil. Katika ushambuliaji ndo tulikuwa hatuna mtu, kwa hiyo tukamtanguliza pale Saido Ntibazonkiza, na huyo amefunga goli 17 hii leo, anaingia kwenye kuwania kiatu cha dhahabu. Kanuni inasemaje? Tunasubiri mamlaka itasemaje, lakini tunaamini sisi kama Simba kwamba Saido Ntibazonkiza ndiyo mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na ndiyo MVP wa msimu huu. Ana takwimu bora kuliko mchezaji yeyote yule. Ana magoli mengi ya kufunga, ana magoli mengi ya kutengeneza. Ni mchezaji ambaye anastahili beyond reasonable doubt kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo na sisi Simba tunaamini tumekosa ubingwa kwa sababu tu, lakini tunaamini ya kwamba tuna wachezaji wazuri kweli kweli na wachezaji wenye quality na ubora wa hali ya juu sana, na ndio maana naona tumetawala tuzo za ligi kuu msimu huu ni kwa sababu ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo hatuna mashaka, tulikuwa hapa hii leo kuona ya kwamba na katika eneo la ushambuliaji tunaweka mtu wetu pale, tumemtanguliza Saido Ntibazonkiza, amefunga magoli mawili, magoli 17. Msimu ujao atafunga magoli 39 kama jezi yake ilivyo.
Hamjamaliza msimu kinyonge, wana Simba wanafurahi. Tuambie, mara baada ya hii ni mechi ya mwisho, nini kinaendelea semaji?
Ya mpira wa miguu kuna kupata na kukosa, na mashabiki wa Simba wanafahamu hilo. Huwezi kupata kila siku. Kuna mwaka unapata, kuna mwaka unakosa. Kwa hiyo mwaka huu tumekosa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kinachofuata hivi sasa, wachezaji rasmi tunavunja kambi, wanasambana, wanakwenda zao mavacation, wanakwenda kutembea, wanakwenda kupumzika, watu wanakwenda zao Dubai, wengine kila mtu na safari yake. Mimi mwenyewe ninasafiri na kwenda likizo fupi Vancouver, Canada. Yes. Mbona mmeguna? Amekubali au hamwamini?
Tunakubali.
Hamna shaka eh?
Hatuna shaka na
Yes. Naenda zangu Canada kupumzika kidogo, nikirejea sasa tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Ahmed Abdalla, Ahmed Ali, tumeona msimu umekamilika, lakini kwenye takwimu klabu ya Simba imefunga magoli mengi na pia ndio klabu ambayo ina uhaba kufunga magoli, haifungi magoli mengi. Ni point tu ndio kimekuwa tatizo. Ni nini ambacho wana Simba watakiwa kisikie kutoka sasa kuelekea msimu mpya? Je, wategemee haya haya ama wategemee ndoo?
Simba hawezi kupoteana misimu mitatu mfululizo. Hilo la kwanza, wana Simba wanapaswa kulelewa na ninyi waandishi wa habari mnapaswa kulelewa. Tumepoteana misimu miwili, tunakubali, na hapo ndio mwisho pa kupoteana. Tunakwenda kujitafuta, na uzuri tunafahamu wapi tumekosea, na Simba tunajua ubingwa tumepotezea wapi. Tumepotezea Mbeya, tumepotezea Kagera. Ni katika hizo mechi mbili ndizo ambazo tumepotezea.